Tuna bang kwenye klabu kwa hapa ilikuwa sababu. Yeah. Aha. Sikia.
Habari za saizi, good morning, good evening, yeah, no matter how where you are in this world. Anyway, my name is Kaa La Moto, KLM, Kenya Live MC, Kauma la Mistari, unajua Kiswahili la mizani, anything, it's me. That's my name, my stage name actually, na mi ni mdau kabisa wa hip hop, na nikisema mdau wa hip hop, mi ni MC, my controller, moving the crowd, pia yeah, celebrated rapper, unajua legend, you can name any name you want to give me, bora ni flower naweza nusa. Honored, nafurahi sana kuwa mshiriki mkubwa ama mtu ambaye ni moja kwa moja niko part and parcel kwa hii story ya rap battle ambao ni SKB, Sanaa Kama Biashara Rap Battle, ambao tu ili nyuma kabisa ilikuwa wanafanya wanaenda mitaani, tunaenda kujulia watu, tunaenda mitaa tofauti tofauti tuangalie talents na rappers na ma freestylers na ma off the domes, watu ambao kidogo wanaweza kuleta utofauti kabisa katika sanaa. Kumbuka kwamba hip hop ni genre ambayo ina community ndogo sana, na tunaamini kwamba ndo genre yenye community ndogo, lakini pia inapendwa sana kidunia. SKB Battle Rap ambayo ilianza tarehe 10, tulikuwa na pre-audition Alliance Française, na walikuja marapa wengi kutoka pwani na viunga vyake, na tuliweza kupata marapa 30 ambao the next day ambayo ilikuwa tarehe 11 Mei tukawa ndo tunaanza kabisa round 1. Yeah, na nilifurahi sana, nimeona watu wana ari, watu wana upendo kwenye game, watoto wana hasira sana, vijana wana ile determination.
Nimefika na Waganda chawa, mi ndo kupe.
They have done their homework well na wameweza kutu impress sana. So from the 30 participant tuliweza kupata 12 ambao 12 hao ndo watashiriki kwenye semifinals. Semifinals itakuwa tarehe 31 ambao itakuwa Bella Bella Studios pale, na kikubwa zaidi kwa hawa vijana ni kwamba one, we are trying to pave way to them, lakini pia ni kwamba wana kitu ndani yao. Tuna maoni makubwa na maono kwamba ikifika finals, ambao finals itakuwa tarehe 22, tutaifanya Alliance Française, itakuwa tarehe 22 mwezi wa Juni, ambao tutakuwa na washindi watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa sasa hivi haraka haraka tuna prizes tofauti, ikiwemo hela, fedha ambao wengine wanasema ni pesa, lakini pia tutatoa record deal ya ngoma kama tatu, maybe mbili, moja kwa washindi, na tuweze kuwasukuma ama kuwasaidia kuweza kufika katika scenario kabisa ya game inavyotaka. Kikubwa pia huwa tuna mbali na kwamba tunasaidia tu kwa watu wafanye battle tuweze kuwapatia fedha na record deal, pia tunatoa workshop kadhaa, workshop ambazo zitakuwa zinasaidia msanii ama rapper ajue intellectual property, ajue masuala ya ujasiriamali, entrepreneurship, ajue jinsi ya kujibrand na kujimarket, na tukiwa tunasaidiana na ndugu zangu wa MMS ambayo ni wakili ambao wanahusiana na mambo na hakimiliki kabisa hapa Mombasa. In Coast ama in Mombasa, we are so rich in language ambao ni Swahili, we are so rich in culture na history kwa sababu we have existed many many years before even the nationalization ilikuja. Na for me being a pioneer wa Swahili hip hop pia na mtu ambaye nimekuwa nasukuma hiyo story ya culture na Swahili as the language and the hip hop yenyewe, ni vizuri sana pia new generation ielewe kwamba kuna mambo mengi ya kufanya katika hii rap kuliko tu ku rap, diss na kujisifia na kujimwambafai. We have a lot we can talk about. Unajua hawa vijana wamenipendeza sana, kuna baadhi na kuna yani baadhi, si baadhi, wengi wao Wana ile essence ya rap na element nzuri, na wanajua masuala ya kuflow, wordplay, metaphors, pattern skill, mambo na punchline, unajua mambo na battle, the battle skills, mambo na energy, unajua mic control, mambo na versatility, watu wana hiyo vocal presence. Yani nimependa vile wamekuja na utofauti mwingi, unajua, kwa sababu wangekuja kanisoundia like 207 tulipokuwa tunaanza, ningeona kwamba ni miayusho, but for me naweza sema kabisa nimevalia njuga hili swala na nimependa kuona kabisa rap iko kwenye mikono sahihi kwa new peeps ama the new generation ama the upcoming rappers ambao tunaweza kuwa offer. So SKB is here to stay. Na pia naweza urge ni kuweka huru kwamba iwapo kwamba unaona kwamba unaweza kuchip in maybe donor, maybe sponsors, maybe partnership. Sisi tuko mikono yetu ipo wazi na tunakupokea kwa mikono miwili, kwa sababu mwisho wa siku kama naweza kuweka fedha fulani kusaidia hawa vijana, na wewe ukiongeza fedha fulani ama ukaongeza ujuzi fulani ama ukaongeza tuseme kitu fulani, mtazamo ama nini, ili mradi tuweze kufikia malengo makubwa, willingly to have the support from you people. Na I love everyone out there, na naamini kwamba hip hop inaenda kurudi kwa ushindo mkubwa, kwa sababu right now tuna aina tofauti ya genres, unajua, ambazo pia ni nzuri, wanafanya vizuri kama kina Arbantone, kina nani, kina nani, but pia vile vile tusisahau kabisa kama kuna hip hop pia ambayo inahitaji kusukumwa kwa njia yake inavyopaswa, pasi na kuvuka mistari ama kudisiana genre zingine. All in all, tunajaribu kutengeza sanaa kwa jumla, East African ama African ama Kenyan industry, na tuweze kuwasaidia wahusika pale wanapoweza kufanya vizuri.
Nidhamu bakiza zingine ili sije ukakwepa majukumu. Kwa mashabiki wote na wale wasionifahamu, mi ndo Kaa La Moto kiumbe na rapu ipo kwa damu. Sijai.